HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Wanasubiria kwa muda mrefu kwa hamu kubwa sana, kama unavyoona kikosi kimeenea na kocha wapo makini sana wakiweza kuweka kila kitu kwa vizuri, na muda sio mrefu utakuja kupewa orodha au nasema ratiba ambayo imesimamia mpaka sasa finali, kwa sababu timu za hapa nyumbani zinakuwa na ile 1 2 3. Leo wako na kikosi hichi na kesho kikosi kingine, lakini hii hapa ni finali ya kibabe ambayo haijawahi kutokea hapa nyumbani. Ina vibe kubwa kama unavyoiona, timu zote mbili mkwala inazidi kuwa mkubwa, na hii hapa ndio timu ya Regideso wakiwa na kocha wao Adamu wakiwa wanapewa 1 2 3 kuweza kujua ni gani watakavyofanya na kipi wafanye na kipi wasifanye, kwa sababu ya kuweza kushuhudia hii finali hapo. Kwa haraka haraka nikwambie kuwa Regideso Bito hii hapa ni finali ya pili toka ifike daraja la kwanza, na finali ya kwanza ambao walifika walibahatika kupewa kunyangoja kombe, na fainali ya pili ambao wamefika Regideso Bito, tunakuja kushuhudia tuweze kujua nani ambaye atakuwa mshindi, atainuka na ubingwa au la. Bila kusahau R1 ni mabingwa kwa mara tatu, wamefika fainali na zote tatu wamechukua, na tunakuja kushuhudia leo nani atakuwa bingwa wa zone ya 7, nani atakuwa mtetezi wa zone ya 6, kumradhi ni zone ya 6 sio ya 7, nani atakayechukua ubingwa wa timu zote mbili hapa. Kama ukijua R1 tayari wameshafika mara tatu fainali, wamechukua hii hapa ni mara ya 4. Tunasubiria tuweze kujua nani atakuwa bingwa, na kama nilivyokuambia awali ni fainali ya pili ya timu hii hapa ya Regideso Bito, na tunasubiria tuweze kujua nani atakuwa mshindi wa siku ya leo. Timu zote wamejiandaa vizuri na vibe kama unavyoiona, mashabiki wanazidi kupeperusha bendera, pikipiki zinapamba moto, Nyarugusu inawaka vumbi mwanzo mwisho. Yaani nikisema inawaka vumbi nikimaanisha juu, hakuna hali nyingine ambayo unakaiona zaidi ya vumbi ya fainali hii hapa watoto wadogo cup. Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G na kuletea matukio ya hapa uwanjani, na usubiri mechi itakuja hapa live kwa timu hii hapa ya kwa media yako pendwa HIGUAIN Media, nikiwa na kameramani ambaye ameshika mic ya mitambo anafanya kitu kizuri hapo kwenye uwanja kwa siku ya leo, sio mwingine ni Seldo HD anafanya kazi ya nguvu sana, ambao mnapata vitu vizuri. Regideso vitu bado wanapasha na ustadi zinakuja, tunakwenda kwa R1 watetezi hawa mabingwa kwa mara ya tatu, wakifika fainali wanachukua. Je, watabadili historia au historia itabaki kuwa ni ile ile ya kufika na kuchukua? Bana, baki hapo hapo uweze kupata mengi zaidi. Hii hapa ni vibe kubwa ambayo inaendelea hapa kwenye uwanja wa zone ya 14 ambao kunapigwa fainali ya watoto wadogo cup. Na hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4E nikikuletea matukio moja kwa moja kutoka kwenye uwanja. Tuko live, ingia YouTube sasa hivi matukio yote utayapata. Bwana asante, tuendelee.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.